Waganga na wauguzi katika hospitali pamoja na vituo vya afya hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara wameanza mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kujikinga na COVID-19 hivi sasa. Pamoja na mambo mengine, zoezi hili linaenda sambamba na uchanjaji. Hapa mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga amewataka wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara na hasa akiwasihi waganga hao kuwa wao wa kwanza kukingwa ili waweze kufanya kazi zao hizo kwa uadilifu. Twende pamoja ili uweze kujua nini kilichozungumzwa kwa siku ya leo.
Kuhusu chanjo, tumejipanga vizuri na tunaendelea vizuri hadi sasa, na kinachotufanya tuonekane tunaendelea vizuri ni kwa jinsi ambavyo tumejipanga. Tumeunda timu maalum ya kushughulika na swala hili la utoaji wa huduma ya chanjo. Chanjo yenyewe kwa ujumla wake mpaka sasa hivi tumeshatawanya katika zahanati, vituo vya afya na hospitali kwa wilaya nzima ya Kiteto, na timu ziko kazini. Lakini kikubwa zaidi tumeunda timu ambazo zinazunguka kwa kutumia mobile kit, timu za wataalamu ambao wanakwenda kwa target group. Target group maana yake nini? Zipo taasisi zenye watu wengi na wana majukumu mengi, kuweza kutoka huko kuja kwenye huduma ya chanjo wakati mwingine inaweza kawa ngumu. Kwa hiyo tumeshawasiliana na taasisi mbalimbali, tumepangiana siku ya kwenda kwanza kutoa elimu, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, baada ya kutoa hiyo elimu, wako ambao wanakuwa tayari kwa kuchanja. Kwa hiyo tunakwenda kwa taasisi moja moja, tunawapa elimu na baada ya elimu walio tayari tunachanja. Lakini pia yako maeneo ambayo pia yanakuwa na mikusanyiko. Kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu tunakwenda kuwapa elimu, kwa sababu tumebaini hata zahanati zetu peke yake hazitoshi, kwa sababu kuna baadhi ya vijiji havina zahanati na kuna baadhi ya vijiji kutoka mtu alipo hadi kufika kwenye zahanati ni mbali sana. Kwa tumeshatambua maeneo hayo, hayo tutayafikia kwa huduma ambayo ni mobile. Tutakwenda kuwakuta huko huko waliko, tutawapa elimu na ambao watakuwa tayari watachanjwa huko huko waliko. Hatulazimishi, lakini tunatoa elimu ili mtu aweze kuelewa na kuchukua maamuzi yaliyo sahihi. Tushukuru Mungu kwamba hali mpaka sasa hivi sio mbaya sana, lakini kama ikijitokeza uwezo wa sisi kama wilaya kuhimili mikiki mikiki na uzito wa kuwahudumia wagonjwa hawa, sisi huo uwezo hatuna zaidi ya watu wenyewe kuchukua kinga, sababu kama mtu mmoja atahitaji mitungi ya oksijeni 5 mpaka 6, tutakuwa na mitungi mingapi kama watu watakuwa ni wengi zaidi? Moja kwa moja tutashindwa kuwahudumia. Njia sisi tunayoiona ni sahihi ni watu kuendelea kwanza kuchukua kinga, lakini la pili watu waweze kupata chanjo. Chanjo hii ndio itakayowasaidia wasiweze kufikia kuhitaji huduma ya oksijeni ambayo sisi hapa tutakuwa na uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wengi wakihitaji oksijeni. Huwezi kujua mgonjwa akifikia hatua hiyo atahitaji mitungi mingapi ya oksijeni mpaka apone, na mwingine naye atahitaji mingapi. Hili ndilo tunalotuona sisi linatutia mashaka kwamba kama tutafika huko basi watu tukashindwa kuwahudumia. Njia pekee ya kutofika huko ni watu kukubali tupate huduma ya chanjo ili tusije tukafika huko kwenye severe condition ambayo ndivyo tunavyoambiwa na wataalamu kwamba yule aliyechanja hatofika kwenye hali mbaya zaidi ya mpaka kuhitaji mitungi ya oxygen ambayo kwa ujumla uwezo wetu ni mdogo.
Tunachanja kwa sababu gani? Wananchi wetu wengi hawanawi mikono, hawavai barakoa. Kwa hiyo tuko na njia pekee ya kuwasaidia kuwakinga na CORONA ni kuchanja, na chanjo zipo, ni chanjo ni bure. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, tunatoa elimu hasa kwa watumishi wetu wa afya, idara ya afya, yaani ile kuondoa ile mawazo hasi wanaona kwenye mfumo, kwenye mitandao ya jamii kwamba chanjo hii sio nzuri, lakini tunajaribu kuwaelimisha kwamba bwana, chanjo ni salama na ishafanyia utafiti, mkuu wa nchi kachanja, chanjo haina salama, ni salama kabisa. Na mimi nimechanja na DC, tulikuwa wa kwanza siku ya uzinduzi. Kwa hiyo ni mwendelezo tu tunaofanya kwamba tunawaelimisha watumishi wetu wa afya na Ili waonao tuwachanje na wao wakatoe elimu kwa jamii inayotuzunguka.
Ni changamoto gani ambazo zinajitokeza au zimejitokeza wakati wa zoezi hili?
Changamoto inayojitokeza ni hii watu kuwa na mawazo hasi ambayo wanaona kwenye mitandao ya jamii kama YouTube, Facebook kwamba chanjo hizi 1 2 3 labda inapunguza nguvu za kiume, kitu ambacho sio kweli. Utafiti umefanyika, chanjo ni salama kabisa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kutoa elimu watu waelewe kwamba chanjo ni salama, na wananchi wetu mwitiko upo, watumishi wanachanja sasa hivi nusu nusu tunakimbiza nao wanachanja. Na leo hii tumewaita watumishi katika vituo vyetu ambavyo viko pembezoni, kwa maana ya vituo vya afya, zahanati. Kuna watumishi wapatao 56 tutakuwa nao hapa leo. Tutawafundisha na kuelimisha juu ya umuhimu wa chanjo na usalama wa chanjo hii. Tutakuwa nao baada ya muda mfupi, tutawafundisha na wao watakuwa mabalozi wetu kwenda kutoa chanjo nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, kata kwa kata, watazunguka kwa muda wa miezi 6 ili kuhimiza wananchi kuhusu chanjo ya corona.
Nashukuru. Kwanza tunapenda tuishukuru serikali kwa kutupa kipaumbele sisi kama wauguzi tuwe watu wa kwanza kupata chanjo. Sisi lazima tuwe watu wa kwanza kupata chanjo kwa sababu mgonjwa anapofika hospitali anaanza kukutana na sisi watu wa afya. Ili tuweze kujikinga lazima tupate chanjo ili iwe msaada kwetu kutuzuia tusipate maambukizi.
Hali ikoje ya contamination?
Yaani tunapopata chanjo ile ndo nasema kwamba tunajikinga na nini? Yaani tunakuwa tumeshazuia ile contamination kwamba sisi kupata maambukizi itakuwa ni kwa kiasi kidogo, na hata kama tutapata hayatatupa madhara makubwa sana kama ambavyo tutakuwa hatujapata chanjo.
Hivyo jina letu ni nani?
Priscilla Kalama.
Kalama.